Bwana, ni moja kati ya wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasokezeana vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na vimekuja kujitokeza ghafla kwelikweli na vinazidi kuwastaajabisha idadi kubwa ya watu, kwa sababu ni issues ambazo of course inawahusu macelebrity wakubwa ambao of course wana mafanikio makubwa sana katika industry ya music, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakivifanya na hivi ndivyo ambavyo vinazidi kufanya pia wanakuwa ni watu ambao wako live kweli kweli, yani wako hai katika industry, lakini pia nje ya kuwa hai katika industry pia wanakuwa wanaonekana kwamba wako active kwa namna moja au nyingine katika ufanyaji wa kazi zao, kwa sababu idadi kubwa ya watu imekuwa ikiwafuatilia mara kadha wa kadha kutaka kujua vitu gani ambavyo vimeweza kutokea katikati yao, na hivi bwana ndivyo ambavyo of course vinafanya issue mbalimbali zinakuwa zinapata nafasi kubwa sana au vinapata airtime kubwa sana kuweza kuzungumziwa na idadi kubwa ya watu kila siku. So leo bwana kuna jipya ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuwastajabisha idadi kubwa ya watu, kwa sababu hii ni issue ambayo inamhusu Zuchu ambaye of course huyu ni mmoja kati ya artist kutokea hapa 255 mwenye mafanikio makubwa sana katika industry music, na of course tunazidi kuona ukuaji wake umefika katika level ya hali juu sana kila siku kimuziki, lakini pia kimaisha kwelikweli. Lakini ukija pia kwa upande mwingine, huyu ni Diamond Platnumz, of course ni mpenzi wa Zuchu, na of course tumekuwa tukiona mafanikio yake makubwa ambayo yuko nayo katika industry hii, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya harakati zake na kuweza kujikuta harakati zake ndizo ambazo zimechagiza yeye kuendelea kuwa na mafanikio makubwa katika level ya hali ya juu sana, na si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course tunaona ameweza kuingia kwenye nomination ya tuzo kubwa kama MTV EMA Awards akiingia kama Best African Act, na hizi tuzo zinafanyika Novemba 10 ya mwaka huu, lakini pia ni zinakwenda kufanyika pale jijini Manchester. Ukija sehemu nyingine tena, yupo kwenye Grammy Awards akiingia kwenye category mbili ya Best Video na Best African Performer, kwa sababu tumekuwa tukimwona kwenye performance amekuwa akikill out na kufanya ubabe wake pale, namna ambavyo amekuwa na uwezo mkubwa wa kupindua muziki vile ambavyo yeye anakuwa na wish aweze kuupindua. So ni kitu pekee ambacho kinakuwa kinaongeza kitu kikubwa sana sana sana. So hawa watu wawili kati ya Zuchu na Diamond Platnumz of course wamekuwa katika uhusiano wa kimapenzi na couple years zimeweza kupita tokea waanze kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na of course kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea katikati yao ambavyo hivi vimeweza kusababisha sometimes taharuki katikati yao. Kumbuka kwamba ni issue ambayo imebase kimahusiano na hawa watu wawili wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi for so long time, na it means kila mmoja amekuwa akijua udhaifu wa mwenzie lakini pia na ubora wa mwenzie. So pindi ambapo linakuwa linatokea vurugu, basi mara nyingi huwa zinamwaga pumba na mchele, imradi watu waweze kuchagua chochote ambacho wanakuwa wanakitaka, na hii inakuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu sometimes inakuwa inaleta madhara ambayo of course si mazuri kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba sio kila mtu anakuwa anapenda kuweza kuyaweka wazi madhaifu yake au kuweza kuweka wazi ubora wake, ikiamini kwamba kuna maadui ambao wamekuwa wakimfuatilia na obvious watakuwa na upenyo mkubwa sana wa kutaka kuweza kujua strength na weakness za celebrity hawa, na gumzo linapokuja kutokea ndo hapo ndipo ambapo mambo mengi yanakuwa yanaibuka na vitu vingi vinakuwa vinatokea kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo imeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na imeweza kumshangaza sana pia hata Diamond Platnumz, kwa sababu kutarajia au kutegemea kama mtu wake wa karibu, nikimzungumzia Zuchu, anaweza kufanya vitu kama hivi, ambapo of course vinaenda vikashangaza umma kwa namna moja nyingine, kwa sababu Zuchu hii ni package nyingine, ukiachana kwamba ni celebrity mkubwa, lakini ni artist ambaye ana mafanikio makubwa sana katika industry ya music. So kuweza kuonekana yuko katika hali kama hii inadhihirisha ni kwa namna gani ambavyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anavipitia ambavyo of course vimekuwa vikimkatisha tamaa kwenye baadhi ya issue, ashindwe kuweza kuvifanya katika perfect way au ashindwe kufanya katika level hali juu, ambayo hii itazidi kuongeza kitu fulani ambacho ni cha kiutofauti sana katika industry kwa namna moja ama nyingine. So Zuchu bwana ameweza kuwastaajabisha watu wengi sana kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwa kuweza kufunguka mambo mazito ambayo haya bwana yameweza kuwashangaza wengi sana kwa namna gani ambavyo anaonekana dhahiri shahiri ni kama ameweza kuchoshwa hivi na vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia mara kadha wa kadha, na hivi inaonekana dhahiri shahiri vimekuwa vikimuumiza katika level ya hali juu sana, ndio maana ameamua kuweza kufunguka na kuweza kuweka wazi mambo kama haya directly katika mtandao wake wa Snapchat ambao huu of course umekuwa ukionekana una engagement.
Kubwa sana ya watu na wengi wakiwa wanafuatilia vipindi vyake katika level hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na kwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kushangazwa na vitu ambavyo vimeweza kutokea na vimekuwa vikiwastaajabisha wengi kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ni mambo ambayo yameweza kuja ghafla kwenye industry na of course yanazidi kuonekana dhahiri shahiri kwamba yanaleta impact ambayo ni ya kiutofauti, na ni impact ambayo of course inaonekana dhahiri shahiri huenda ikaja kuwashangaza idadi kubwa ya watu kwa kutokana kwamba hawa ni mafamous na ni watu ambao wako na nguvu kweli kweli katika industry ya music. So leo bwana, kuna jambo jipya baada ya Zuchu kuweza kuonekana wimbo wake wa kila siku bwana ambao amekuwa akimwimbia Diamond Platnumz kwa kuweza kudai kwamba ni lini ataweza kumpatia watoto, lini atakuja kumwoa. Ni kama vile umekuwa ukiendelea kumsumbua kila siku kwa kiasi kikubwa sana akilini mwake. So leo bwana, imekuwa ni issue ya kustajabisha sana baada tu ya baada ya Diamond Platnumz bwana kutoka kwenye performance yake ambayo aliweza kushuka Mbeya tena kwa mara nyingine, ameweza kumdai Zuchu akiwa stejini kwamba ni atamzalia watoto wangapi. So kauli kama hii of course imeweza kumchukua sana Zuchu na kuweza kuona kama kweli Diamond Platnumz yuko serious na kitu ambacho anakizungumza kweli kweli. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.